Karibu HERI TV Online. Ili upate video itakayofuata, gusa neno subscribe na alama ya kengele. Asante.
Tukimbo tume umepiga hela.
Amina.
Na ndio maana sisi wajasiriamali original. Maana nilikuwa naongea mkuu wangu wa mkoa tutakutana kwenye conference. Nawaambia kuna wengine wanajiita wajasiriamali ila ni wavamia mali. Huwezi kuwa mtoto wa katibu mkuu umekopa vihela hapa ghafla hapa unaingia sasa eti wewe. Ujasiriamali ni kuwa jasiri wa mali. Utumie akili kuliko nafsi. Maana wengi kwenye kazi kiongozi wanatumia nafsi kuisukuma akili. Kwenye kazi nafsi ni mnafiki. Kwa sababu napenda tutamu tutamu. Ila wajasiriamali tukwambia akili sukume nini? Nafsi. Tawapeni mfano mmoja. Inaweza ikanyesha mvua kule. Ukitumia nafsi itakwambia usiende utaugua malaria. Usiende utapigwa na radi. Usiende utanyeshewa, kwa hiyo umefeli. Ili ukitumia akili kama tunazotumia wachache, inakwambia nenda, kwani ukilowana tumbo litajaa maji, unakuta hakuna. Ha? Kwa hiyo akili, kwa mtu yeyote kutumia akili, inatakiwa akili isukume nafsi kuliko nafsi kusukuma akili. Ndio kanuni stahiki za ujasiriamali. Kwa hiyo mtu kama mimi hatungekuja mimi kuvaa hata hivi na ng'ang'aa ni kwa ajili ya kumuogopa huyu, maana nimwambia kanisa na niheshimu na kuliogopa. Mimi asili yangu ni gambuti na overall. Sasa nipendeze ili niweze, nina mtaji wa kimungu, kwa nini nisiutumie? Nani ambaye hakufanya kazi afu baadaye muda wake kaongezeka kaishi miaka 600 kwa kutumia nguvu? Mtaji wa kumungu utumie usitumie, wenyewe unafanya nini? Na ndio maana nasema ukichezea ujana kumeza uzee ni changamoto. Wewe kula ujana ila kumeza uzee ni kazi. Ili kutumia ujana uzee una joki. Ndio wale watu unaenda una vibilioni vya mahela, watoto walishamaliza chuo kikuu. Kama mimi niwapeni ushuhuda mimi mwenyewe. Unajua kama ukusoma unazaa haraka. Mimi na watoto watano, lakini wa kwanza na digrii 2. Niliwaambia elimu ndogo mtuachie mimi na mama yenu inatosha. Ila wote mmalize madarasa ya Tanzania na vyuma juu. Sasa niambie mtu kama mimi ni utoe ushuhuda ni kanisani hapa, na nikisema uongo nilaaniwe. Watoto wangu wote wameenda vizuri, Mungu amenipendelea. Nisiseme nimelea vizuri. Haya, nina rasilimali. Ninaposema mamiogo acha tu, parachichi na zaidi, yani avocado na zaidi ya heka 30 na kitu. Korosho nimepanda heka 64. Sasa nikiangalia population yake mbeleni naweza nikatengeneza zaidi ya milioni 30 au 40 kila mwaka. Huku sina mtoto anayoniomba, huku sipangi na vinyumba vingi, na kule shambani nimejenga magondeni mpaka kiwanda cha usindikaji. Ndio yale mazee yanayojengaga na makanisa. Hey! Sema Mungu chukua, maana sisi wajasiriamali tuna urafiki na Mungu. Na urafiki unakuja sio mpaka nipige ramli. Mungu kaumba viumbe vyake vyote, kavipa akili, kavipa ubongo. Ila kiumbe aina mtu akakupa nini? Akili. Ila akasema mende nimeumba vya kwa makusudi, ila tegemee tonge lako likidondoka. Sasa ukiwa rofu utadondosha tonge. Nimemuumba panyabuku ila uweze kuchimba aenda kale muhogo, hukulima muhogo wewe, panyabuku ataishi. Sasa hata ungekuwa Mungu unaweza ukaniua mimi wa viumbe vyake viathirike. Hata wewe ungekuwa Mungu, sema Mkristo, utaniua wakati kuna mzururaji. Ha? Sasa hilo mpaka nikapiga ramli. Na ndio maana ukija, Bwana sifiwe sana. Imani shimwe chane. Au ninawaumiza kidogo? Ha? Tuko sawa sawa? Ninasema hii kwa msisitizo kwa sababu mmependa kisichopendeka. Urofa ni mbaya.
Kabisa.
Kuna kitu nawaambiaga, japo ni nje ya mstari kidogo, utaniwea radhi kiongozi. Unapokuwa umeamua kuchagua njia, maana umaskini na utajiri havifugiki sehemu moja. Utachagua kimoja, japo kingine ni chepesi kupata.
Yaani kama mlisikiliza elimu zenu, ukitaka kufeli ni rahisi, sikuacha kwenda shule. Ili ukitaka kufaidi sikusota shule. Ndio, hakuna wokovu bila mateso. Sasa kwenye utajiri lazima kubali mabonde na miporomoko, ila kwenye urofa katulia. Lakini tutakuwa na tofauti. Mimi naweza nikawa na mzazi na wewe ukawa mzazi, maana umasikini na utajiri haukugeuzi wewe kuwa paka mwingine akawa binadamu. Mtaendelea nyote kuwa nini? Binadamu, lakini njia zenu sasa. Wakati huyu tajiri ikiwezekana Jumapili akitoka kanisani anaenda kuangalia watoto shuleni au chuoni, wewe Jumapili utakuwa ukitoka umetoka kuangalia bata ya jirani kwa sababu anaenda kusali mwibie, halafu uende magereza kuangalia wanao. Umeona? Yote ni malezi, na huku ni chuo na huku ni chuo, ni njia umechagua mwenyewe. Wakati uko kwenye vikao vya maendeleo, huyu yuko kwenye vikao vya marumbano. Wauna hudhuria labda kwa mwenyekiti wa kitongoji akupe sahihi ukachukue mkopo wa benki, mkopo wa benki mtoto ende shule. Huyu anaenda kwa huyo kitongoji kuchukua kibali cha kwenda kumdhamini mtoto mahakamani. Vyote si vibali lakini. Bwana sifiwe sana. Tucheke hapa ila nafsi zetu zikilia. Ninasema hivyo nikiwapa msisitizo, kwa sababu umasikini wala utajiri sio mpango wa Mungu. Hata kama mkija na vibao vya reference, nasema kabisa umasikini ni mpango wa shetani. Mungu gani wewe upigike pigike, mwingine anakula vizuri, anakula kuku, kiangalia mama watoto shavu dodo wako kakondeana, useme Mungu Mungu gani? Eh? Utajiri ndiyo Mungu, ila uwe wa haki na kweli. Ili ukiingia kanisani hata kwenye changizo unaenda unanepa kwenye campus unazo. Mama watoto akiwa naimba, mimi mke wangu toka na muoto na zaidi ya miaka 20 kitu anaimba kwaya mpaka leo. Kwa ni dalili ya shibe. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo ninawapa mawazo, ninawapa na mifano ya kweli. Tuko pamoja. Sasa zao letu la mihogo haliishii hapo. Nimewapa mfano wa kilimo cha kawaida, lakini unapoutengeneza katika kuboresha thamani, unautoa katika hali tuliyoizoea na hali ya kimtazamo, kwa sababu kama nilivyosema, afisa biashara kwa waliobobea biashara ina B kuu hizi tano, ambapo B ya kwanza ni bango, na B ya pili ni banda, B ya tatu bidhaa, B ya nne bei, B ya tano binadamu. Kwa hiyo unaposema mteja ni mfalme, ni lugha ya kumpamba mfalme, hanunui. Mteja ni mjinga mjinga, anavutwa na B hizi nne za kwanza. Na kama ni mfalme, mama jaribu pike kokoto, atakuja. Katika falsafa ya biashara kuna B tano zina ufafanuzi wake mpana sana. Ila B ya kwanza ni bango ambayo ni advertising. B ya pili ni banda. Sasa unapokuwa na bango lako ni zuri, bango lako je, bidhaa ndio B ya tatu inafanana na banda langu na bango langu. B ya nne bei. Je, bei iliyoko humu inafanana na wanaonizunguka? Maana sijui kaweza girigirani kijijini huko wapiki pilau au kafungua duka spare train penye magari, hata ungepunguza bei na wanunue. B ya tano ndio binadamu ambayo mteja. Sasa ninaposema uboreshaji wa mazao kithamani, unakwenda ile B ya kwanza, bango, advertise, unakuwa umeusindika vizuri. Sasa ule muonekano wa bango, unajua hata ukiwa na tani 100 mtu ni bingwa wa kuonja, huwezi ukaonja tani 100. Wewe ukienda soko la kawaida hata dagaa unaonja. Ungu unasikia kama ni mchungu. Hivi mama ukikoboa kilo 10,000, mteja atauonja wote. Kwa hiyo tengeneza bia kwanza ambayo ni bango. Je, akiutazama utavutiwa? Una upaki package yake inavutia na package zake hiyo. Sasa pale unakuwa umeongeza nini? Thamani. Na ndio maana nikiendaga kwenye masoko ya waga nashiriki sana kwenye viwanja vya maonyesho, unga wangu wa mhogo nikiwa nimeupackage, kilo moja yake ni shilingi 2000.
Na ndio maana napataka kigugumizi kuuza nyumbani, maana nitaanza kutathmini. Si unajua mteja ni yule aliyochoka akili. Yaani mchele wenyewe ni 1500, huu tu 2000, kumbe sijui hivi ni quality. Ila nikienda kwenye masoko naenda vizuri. Sasa ndio uongezaji wa thamani ya mazao. Na pamoja na kuongeza thamani ya mazao, masalia kama nilivyowaambia, maganda unaweza kutumia ukatengeneza chakula cha mifugo kwa kuongeza virutubisho vingine. Hayo maganda na vile vimitimiti visalia unaweza ukavisaga ukatengeneza mkaa. Achilia mbali maji uliyokamua kwenye mashine za kukamua, unaweza ile maji ukatoemo wanga. Achilia mbali kisamvu, yale majani mnajua kabisa tukiacha kisamvu cha nani aina yetu wakina mama mnachukua ka kichwa ka juu. Na ndio maana nasema unapotaka kutengeneza kitu bora, anza ubora toka chini. Andaa shamba bora na tumia mbegu bora. Mimi kwangu sio kusema nasema uje ununue, ukitaka usije, ni utashi wako. Nazalisha mbegu safi na salama, mbegu bora. Zile kisamvu chake hata lingekuwa jani la sita liko sawa sawa. Sasa ile kisamvu kuna namna ya kuisindika kisamvu kutoka kwenye rojo kuwa kavu, tena kwa kutumia ukaushaji wa juu wenyewe wataalamu wanaita sun dryer, hata ya kutengeneza. Mama zangu, na kuongea haya kwa mtu kwa wakati wake, siku atakapopata nafasi, karibu Kibondo kwa Msakanyoka, Kibondo Big Power. Kuna sura nimeona kama ya kwetu yule pale, na kama hayupo alishahama. Unaona, unaweza kutengeneza sun dryer yako. Na sun dryer unaitengenezaje? Hata kwa kutumia ndoo au hata meza, ila iwe ya wazi. Si unaona kama hapa kwenye, kama wakati wa jua kali, weka karatasi ya nylon hapo juu, huku pembeni weka hata vitundubali kama hizi plastic sheet, ila chini iwe na mwanya unaopitisha nini? Hewa. Hiki kitu hutengeneza joto. Kwa yule mhogo uliouchakata ukiusambaza umwele machicha yake uchukua saa 1:30, yani dakika 90 unakauka. Na huu mwanga ulioweka chini ndio pa kutolea mvuke. Usipouweka ukafunika lote gubigubi, baadaye kukausha utakuwa unapika. Na itakuwa niliongea huku na ile wasua kiwemo alisikie. Haya, kwenye ndoo unaweza ukakata kindo yako kuweka vitu vidogo. Haya, kwa kukausha kisamvu inakusaidia kukausha kisamvu iwe ya unga isipoteze ukijani, maana ndiyo protini. Huu mfumo yani kuliko viweke hapa ile kijani ukimbia. Huu mfumo ukiufanya unaweza ukakausha uyoga wetu wa kienyeji ukakauka ni njano au ni kijani. Na haitaji kutoka Italy wala Japani, maana hata hao wazungu hawana jipya. Tunakumbushana, maana hata kama umebonyeza keyboard zilikuwepo marimba aliboresha eti. Hakuna jipya. Bwana pewe sifa. Hakuna jipya katika hii jua. Mungu alipomaliza alimaliza, hakuna kuongeza. Tunakuja kuboresha yale yale kwa wakati na muda uliopo, hatuna jipya. Ila changamoto inayokuja ni matumizi ya nini? Ya akili. Kule kwangu na neno moja, bango lingine limeandikwa hivi: ni heri shetani mnaomtambua kuliko malaika msiowajua. Hiyo ni falsafa tu kama reference. Lengo ni kwamba unajua mchungaji, mimi hata Kibondo hawanijui, ila akija mtu anasikia ametoka shirika fulani, wako tayari kwenda kumsikia. Wakati mimi nikiingia kuangalia hata vipimo vyao wako duni. Kwa hiyo tuamini iliyoko karibu. Yaani ndugu ni ndugu, hata kama ananuka, mmenuka wote, ndio maana yangu. Tuache kuamini tusiowajua kuliko tunaowajua, tuwatumie wanaowajua, kwa sababu katika maendeleo, hata ingelikuwa darasani kiongozi, ukiuliza swali na mwalimu likakushinda, unapiga chabo kwa leo kuzidi uwezo. Huwezi ukapiga chabo kwa aliyofeli, lakini kizazi cha sasa hivi kinapiga chabo kwa aliyofeli. Marofa watupu, mnashauriana nini? Angalia leo kuzidi uwezo, nenda na nyata. Wewe umesimamishaje dishi channel zinasoma 60, mimi zangu zinasoma 2 na zote ni Akai au Tekno. Hata kwambia rekebisha, mimi wewe umepeleka magharibi, nilete huku uongo. Bwana pewe sifa.
Amina.
Sasa baada ya kusema haya machache, japo yamejaa gunia, niseme karibuni Kibondo na asanteni kwa kunisikiliza. Muda ni mchache.